Akakupa uzuma ya harusi, basi mjibuni. Waman sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu, na yule ambaye atakufanyieni wema basi mlipeni mkafaa. Fakafiuhu, mlipeni mkafaa. Yani mtu anakufanyia wema fulani na unatafuta jambo la kumlipa, haja kulazimisha kwamba lazima nikufanyia jambo fulani unilipe, la, hajakulazimisha yeye, na wala hajakuomba kwamba nikikufanyia wema fulani unilipe, hapana. Isipokuwa wewe kwa kuwa amekufanyia wema, lipa wema. Kwa nini? Lipa wema kwa wema, unamlipa wema, unamfanyia mkafaa. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu. Sasa yule aliyekufanyieni wema, mtakapokuwa hamjapata jambo la kumlipa, basi mlipeni kwa dua, muombeeni dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta turau annakum qad kafatumuhu, mpaka idhaniwe kwamba nini mmemlipa. Yani mnamuombea mpaka mnadhania kwamba sasa hapa tumemlipa mkafa. Na imekuja katika riwaya nyingine, hatta tarau annakum qad kafatumuhu, yani kwa riwaya ya fatha, hatta ta'lamu, mpaka mjue kwamba mmemlipa. Ama kwa riwaya ya dhanna ya turau, takdiri yake yani hatta tadhunnu. Kwa riwaya ya dhanna, kwa riwaya ya dhamma hatta turau, yani hatta tadhunnu, mpaka mdhanie kama nini tayari mmemlipa. Kwa maana hapa inakuwa ni adhannu alghalib, yani takdiri yake hatta yaghliba ala dhannikum annakum qad kafa'tumuhu, mpaka iingie sana katika dhana yenu kwamba tayari mshamlipa. Sasa haifai mtu akikuomba kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala kumkatalia. Usimkatalie yule ambaye amekuomba, kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, wa man sa'ala billahi fa'atuhu, mwenye kuomba kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala mpeni. Kwa nini? Lianna man sa'ala billahi au ista'adha bihi mink, kwa sababu yule ambaye ameomba kwa Allah au akajikinga na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na wewe mwenyewe, akajikinga na Allah kutokana na wewe mwenyewe, au akakuomba umkinge na kitu fulani chenye kumkwaza ambacho ana uwezo wa kumkinga nacho, akakuomba kwa Allah, basi mkinge. Akikuomba mpe. Kwa nini umpe? Kwa sababu faqad sa'ala bi'azimin wasta'adha bi'azimin, kwa sababu yeye amekuomba kupitia jina la kitu kikubwa ambacho ni adhimu, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa amekuomba kwa kupitia jina la kitu ambacho ni adhimu, kitu ambacho ni kikubwa, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, falwajibu alla yuradda ahadun sa'ala billahi azza wa jalla, wajibu ni kutomrudisha, kutomkatalia yule ambaye ameomba kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lianna raddahu tanaqusun fi haqqi Allah azza wa jalla, kwa sababu kumkatalia ni kufanya tanakusu, ni kupunguza katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na kudharau katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna aina fulani ya tanakusu. Walil ulamai thalathatu aqwali fi raddi as-sa'ili wa adam raddihi, fi raddi as-sa'ili wa adam raddihi. Maulama wana aqwali tatu juu ya kumkatalia mtu ambaye amekuomba na kutomkatalia, kwamba je, mtu akikuomba ni wajibu umpe au si wajibu? Kauli ya kwanza wamesema at-tahrim, ni haramu. Mtu akikuomba kwa jina la Allah ni haramu kumkatalia. Tahrimu raddihi mutlaqa, Ni haramu kumkatalia moja kwa moja. Mtu akikuomba kitu ambacho una uwezo nacho kupitia jina la Allah subhanahu wa ta'ala, basi usimkatalie shekhe. Alqawlu thani istihbabu ijabatihi wa karahiyatu raddihi, inakuwa ni mustahabu, ni sunna kumkubalia na kumuitikia, na ni karaha kumkatalia. Alqawlu thalith at-tafsil wa huwa sahih. Kauli ya tatu ni tafsili, kuna upambanuzi na kuna ufafanuzi, na hiyo ndio kauli iliyokuwa sahihi. Ukoje huo ufafanuzi ya ikhwata? Tahrimu raddihi idha tawajjaha limuayyanin fi amrin muayyan, inakuwa ni haramu kumkatalia kama ameelekeza maombi kwa mtu maalum. Akielekeza maombi kwa mtu maalum ni haramu kumkatalia, na akawa anahitaji kitu maalum, akasema fulani ibn fulani, naomba kitu fulani, fahuna yahrumu raddu, hapo inakuwa ni haramu kumkatalia, bisharti alqudrati ala sual au ala almas'ul, kwa sharti uwe na uwezo wa kumpa kitu alichokuomba. Kakuomba akasema kwamba nakuomba kitu fulani kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana hapo? Ni haramu kumkatalia wakati una uwezo wa kumtekelezekea au kumpa yale maombi yake, inakuwa ni haramu. Fahuna yahrum, hapo inakuwa ni haramu. Kwa hiyo ikiwa unaweza kumpa utampa, hilo ndio sharti la kwanza. Wa adamu dharari wal ithm, na yasiwepo madhara, lakini pia isiwe jambo hilo atakalomsaidia lina madhambi ndani yake, kwamba ukimpa utadhurika, au ukimpa na ukamuitikia kuna madhambi. Kwa mfano mtu akakwambia kwamba naomba nisaidie pesa nikanunue nini, nikanunue pombe mathalan, na wewe pesa ya kununua pombe unayo, tena akakuomba bismillah azza wa jalla, abadan abadan ya sheikh. Kwa nini? Lima fi dhalika min al-ithm, kwa sababu kuna madhambi. Pombe ni haramu mutlaka, ni haramu kuinywa, kuitumia, kuuza, ni haramu. Lakini pia istihbabu ijabatuhu, inakuwa ni mustahabba, ni sunna kumwitikia idha kana sual laysa limuayyanin, ikiwa maombi sio kwa mtu maalum, yani hayajaelekezwa kwa mtu maalum. Mithlu an yas'ala alkathirina minan nas, mfano akiomba watu wengi, akaja kwa watu wengi wamekaa, akasema naomba kitu fulani. Kwa wewe ni mustahaba kumpa na ni mustahaba kumnyima. Vile vile ibahatu raddi man sa'al, kunakuwa ni mubah, inakuwa ni mubah kumwitikia yule ambaye inakuwa ni mubah kumwitikia yule aliyeomba, inakuwa ni mubaha, naam, kumkatalia mtu aliyeomba, idha kana yu'rafu minhu al-kadhib, ikiwa yeye anafahamika kama ni mwongo. Ndio hilo swala la uongo ambalo naambiaga ikhwata fillah kwamba swala la uongo lina athari kubwa sana katika maisha. Swala la uongo linakuwa na athari sana katika maisha. Vile mtu atakapojiweka kwamba ukawa unakusudia kila wakati kuongopa, kusema uongo, ule uongo unazoeleka mpaka watu wanajua kwamba fulani ni muongo. Kuna watu ni waongo mpaka hata mtu akitangaza msiba kwamba sehemu fulani kwa mzee fulani kuna msiba au mtaa fulani kuna msiba, watu wanakataa. Shekh, mtu anataka aende akaone mwenyewe. Kwa nini?
Lianna hadha yu'rafu bimadha? Yu'rafu bilkadhib ya sheikh, anajulikana kwa uongo, anajulikana kwa uongo. Na mtu akiwa anasoma kama hivi tunavyosoma hivi, tunataka baadaye tuwe maustadhi, tuwe mashekhe insha Allah, nasalullah dhalik, kwamba ukiwa muongo hivi hivi unasoma hivi ibtidai, mutawassita, thanawi, naona diploma au umeingia kulia hivi hivi, ukawa tataharra alkadhiba, unapupia mara kwa mara kusema uongo. Shekhe, ule uongo ukishakuzoea hakuna siku utasema ukweli. Na hiyo sio sifa ya daia, ad-daia ila Allah. Kwa sababu ukiangalia hata Mtume sallallahu alayhi wasallam as-Sadiq al-Amin alikuwa anaitwa hivyo hivyo Sadiq al-Amin hata kabla ya kuanza da'wa. Kabla ya kuanza da'wa alikuwa ni Sadiq al-Amin, mkweli mwaminifu. Ni mkweli, alikuwa sio muongo. Ni mwaminifu, alikuwa anatunza amana za watu. Sasa wewe jiangalie sasa, je, wewe ni mkweli? Utakuta wewe ni muongo. Bali tataharra al-kadhib, bali ni mwingi wa kusema uongo. Hatta tuktabu inda Allahi kadhaba, mpaka unaandikwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama ni mwongo. Watu wanakuwa hawakuamini. Unaenda sehemu unaapa, unaomba kwa ajili ya Allah, watu wanaona huyu ni mwongo. Unaenda sehemu unasema kadha na kadha, watu wanaona wewe huyu ni mwongo. Kwa maana ule uongo umeathiri kwa nafsi, katika nafsi yako. Taatharta bilkadhib, umeathirika nao huo uongo. Kwa ni lazima mtu ajitahidi kwamba asiwe muongo. Lakini pia al-amana, hifdhul amana, kuhifadhi amana, usimwibie mtu chake, usifanye dhulma. Na ukipewa chako, ukipewa cha mtu kwamba kihifadhi, kihifadhi, afu tekeleza amana. Na kutohifadhi amana na kuwa muongo, hizi ni katika alamatul munafiqin, ni alama za wanafiki, ni alama za wanafiki. Watu wengi siku hizi wamekuwa ni waongo, na watu wengi sasa hivi wamekuwa hawawezi kuhifadhi amana, bali wanakhiana. Sawa sawa, iwe ni katika masuala ya biashara, utakuta mtu ni muongo na anakhiana. Akiaminiwa katika biashara anafanya khiana, akiaminiwa katika kazi anafanya khiana. Sasa hilo lazima kila mmoja ajitazame katika nafsi yake na ajitahidi kwamba asiwe muongo na awe na sifa ya al-amana. Tumeelewana ikhwata? Hilo ni jambo ambalo ni la wajibu na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada bisalati. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuswali usiku siku na mchana, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala bidua, ili Allah akuepushe usiwe muongo na uwe mwaminifu. Na utakapofikiria kusema uongo au mtu kufanyia khiana, basi jikumbushe mwenyewe, kumbuka kwamba je, wewe unapenda ufanyiwe khiana? Wewe unapenda udanganywe? Kama upendi kudanganywa, basi tambua hata wenzako hawapendi hivyo. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu lile ambalo unaipendelea nafsi yako. Lile ambalo hupendi katika nafsi yako lifanywe au lifanyike, na vile vile usilipende katika nafsi za watu wengine. Hutaki wewe udanganywe, hutaki ufanywe khiana, hutaki aziniwe, afanywe vitendo vichafu mdogo wako wa kike au mama yako au shangazi yako au mama yako mkubwa au mdogo au wama ila dhalika, dada yako, hupendi afanyiwe vitendo vibaya. Na vile vile na wewe pia.